Rais Samia leo amemwapisha Jenerali Jacob John Mkunda kuwa mkuu wa majeshi ya ulinzi CDF, akichukua nafasi ya Jenerali Venance Mabeyo ambaye amemaliza kipindi cha utumishi wake katika jeshi la ulinzi la wananchi wa Tanzania, ambapo ametumia fursa hiyo kumpongeza na kumshukuru Mabeyo kwa kazi nzuri. Rais Samia amesema, namshukuru Mungu kwa kunijalia Jenerali Mabeyo kumaliza kazi leo akiwa smart na bado ana nguvu. Nashukuru sana Jenerali Mabeyo kwa kazi nzuri ulioifanya katika utumishi wako. Nilikuwa nazungumza nawe jana ukaniambia ni miaka 40 na kidogo ndani ya jeshi hili. Hongera sana, umefanya kazi yako kwa uadilifu mkubwa, umetumia cheo chako kwa jitihada kubwa, na leo unamaliza na kukabidhi kwa wengine. Tunakushukuru sana na tunakupongeza sana Rais Samia. Alipokuwa akimwapisha huyo CDF mpya alichukua nafasi tena ya Jenerali Evans Mabeyo ambaye amemaliza kipindi cha utumishi wake katika jeshi la ulinzi la wananchi Tanzania, ambapo ametumia pia fursa hiyo kumpongeza na kumshukuru Mabeyo kwa kazi nzuri na kusema tayari amemteua kwenye nafasi nyingine ili aendelee kulitumikia taifa. Umeona kama nilivyokuambia jana, Jenerali Mabeyo umemaliza majukumu ukiwa kijana, bado una nguvu kwa namna hiyo tutaendelea kukuteua, tutaendelea kukupa majukumu uendelee kutusaidia. Nadhani jioni ya leo katibu mkuu kiongozi atasikia kwenye bomba tayari umeshakupangia kazi ya kufanya. Kwa hiyo tunakushukuru sana na tunakupongeza na tunakuomba uendelee kulitumikia taifa lako. Rais Samia akiwa anampa maneno mazuri kabisa Jenerali Mabeyo. Rais Samia pia amemwapisha huyo Luteni Jenerali Salumu Haji Osmani kuwa mnadhimu mkuu wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania. Baada ya kuwaapisha wawili hao, Rais Samia amesema nawapongeza na kuwatakia kazi njema, mkaanze pale ambapo Mabeyo alipoanzia. Najua kwenye jeshi hakuna mtu kuingia na yake kama tulivyo kwenye serikali. Ukifika mwenzio alipoishia unaanza hapo unakwenda mbele. Maelekezo zaidi nakwambia tutazungumza inbox. Kwa leo itoshe kuwapongeza na kuwatakia na kuwataka kwamba mkatusaidie na mfanye kazi kama anayetoka Mabeyo alivyofanya na mkaanze pale alipoachia. Hiyo ndio taarifa mpenzi mtazamaji kutoka pale Ikulu jijini Dar es Salaam, ambapo Rais Samia alipokuwa akimwapisha jenerali mpya na kumwaga huyu Jenerali Mabeyo. Na kama mwanzoni hapo nilivyokuambia kwamba Rais Samia amekwambia ameshamtafutia kazi nyingine, na leo jioni katibu mkuu kiongozi atatangaza kazi ambayo Jenerali Mabeyo amepewa, kwa sababu Rais Samia amemwona jenerali bado janki, bado kijana, amesema haiwezekani uende kwa kai nyumbani, inabidi uendelee kutusaidia. Kwa hiyo Rais Samia amemtafutia kazi nyingine General Mabeyo. Na sisi Mkatavi TV bwana tunakupongeza kwa kutuweka salama kabisa. Nchi yetu ya Tanzania iko safi, tusio wachoyo wa fadhila kukwambia big up mzee wetu General, karibu sana General mpya Mkunda kututumikia wa Tanzania. Basi tukiachana na habari hiyo njema kabisa kutoka pale Ikulu, mpenzi mtazamaji, twende katika habari nyingine njema kabisa kutoka pale bungeni kwa waziri mkuu. Waziri mkuu amekataa kabisa michango ya kiholela shuleni, amesema ni marufuku. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa leo ametoa hoja ya kuahirisha mkutano wa saba la bunge la 12 ambapo pamoja na mambo mengine ameiagiza TAMISEMI kwa kushirikiana na sekretarieti za mikoa na halmashauri kuhakikisha hakuna michango holela inayotozwa kwa wanafunzi mashuleni. Nitumie fursa hii kumpongeza sana Rais Samia kwa maono yake na dhamira, anakwambia njema ya kutekeleza kwa vitendo maelekezo ya ilani ya uchaguzi ya CCM ya mwaka 2015 2020 kuhusu serikali kutoa elimu bila ada Kwa ngazi ya shule za msingi na sekondari yenye kulenga kuimarisha mazingira ya utoaji wa elimu, mahudhurio na ufaulu. Pamoja na utekelezaji wa mpango huu, wabunge wamelalamika kuwepo utitiri wa michango shuleni. Serikali kupitia waraka wa elimu namba 5 ya mwaka 2015 na waraka wa elimu namba 6 ya mwaka 2015 imetoa maelekezo bayana kuhusu utekelezaji wa elimu bila malipo, ikiwamo matumizi ya fedha za utawala ambazo hutolewa hazina na kupelekwa moja kwa moja katika akaunti za shule kwa ajili ya vifaa vya kufundishia na kujifunzia, ukarabati, uendeshaji wa mitihani ya ndani na utawala. 10% ya fedha hiyo pia hutumika kugharamia huduma za umeme, maji na ulinzi. Hivyo basi ninaagiza kuwa TAMISEMI kwa kushirikiana na sekretarieti za mikoa na halmashauri zote nchini kufuatilia matumizi na upatikanaji wa taarifa za matumizi ya fedha hizo pamoja na kuhakikisha hakuna michango holela inayotozwa kwa wanafunzi. Aidha, kuanzia sasa hakikisheni maelezo ya kujiunga na shule za umma job instruction yanahakikiwa na kupewa idhini na katibu tawala wa mkoa husika na kushirikiana na maafisa wa elimu wa maeneo husika. Hiyo ni taarifa kutoka pale bungeni kuhusiana na michango kweli kwa wanafunzi inakuwa inakera sana. Sasa waziri mkuu ametoa onyo hilo kwamba michango hiyo sasa hivi ni full stop. Tukitoka katika taarifa hiyo ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, mpenzi mtazamaji, hebu twende katika habari hii hapa kidogo ya kusikitisha, ya kushangaza katika kijiji cha Isonga wilayani Ulanga mkoani wa Morogoro. Pale wamesikitishwa na vitendo vya ushirikina vinavyoendelea katika kijiji hicho. Anakuambia na kuibua madai ya uwepo wa kijana anayehisiwa kuwafanyia ushirikina wenzie na kupelekea wengine kuugua na kupoteza fahamu ghafla. Watu wanapojaribu kumkamata kijana huyo anakuambia uwarushia moto wa ajabu. Kufuatia hali hiyo, wananchi wa kijiji hicho wamelazimika kumwomba DC wa Ulanga Ngolo Malenya ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi ya usalama kusaidia jambo hilo, huku wakidai kuwa japo matendo ambayo yanaweza kupelekea uvunjifu wa amani kijijini hapo, watu walipanga kumkata mapanga kijana huyo, wengine wakashauri apelekwe polisi. Baadaye wanakijiji wakamwambia, wakakubaliana kumnyoa nywele ili uchawi wake uishe. DC Mayela amekemea na kulani imani hizo za kishirikina na kuwataka wananchi kutokujichukulia sheria mikononi. Hivyo hayo yamejiri wakati wa ziara ya DC huyo kusikiliza kero za wananchi pale. DC amesema uchawi ni mambo ambayo yanaonekana kwa macho, hata mkimpeleka polisi au mahakamani mtapoteza muda. Ni bora hiyo ya kunyoa nywele ni mila na desturi zenu kuliko kutaka kumkata mapanga. Wananchi na wasi na masuala ya uchawi tuachane nayo, tutafute maendeleo. Hiyo ni taarifa kutoka pale kijiji cha Isongo wilayani Ulanga mkoa wa Morogoro. Pale kijana anahusika na inasemekana kwamba ni mchawi, anawachezea wenzake, na ukitaka kumshika huyo kijana anawatolea cheche, anawarushia moto fulani hivi wa ajabu. Kwa vijana walitaka wamkate mapanga, walitaka wachukue sheria mkononi, basi imebidi umwambie mkuu wa wilaya naye kawa please, kawaambia huyu anatakiwa atulie, mwekeni akae sawa, na mambo ya uchawi hayafai, tafuteni maendeleo. Uchawi wa nini bwana? Hiyo ni taarifa kutoka pale mkoani Morogoro katika kijiji cha Isonga wilaya ya Ilanga.